Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anarefutana mkutano wa zote mtandao mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DC Mwijaku. Siku ya jana naweza kuletea video nyingi tofauti tofauti ambayo video zilikuwa zinamhusu shughuli nzima ya Kajala Masanja. Lakini pia leo kuna baadhi ya video ambayo Mwijaku pia ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, video zikionyesha wapo kina Marioo, Paula wakienda kupata msosi. Mwijaku anaongea kweli kweli. Watu wanamwambia kwamba Mwijaku kwa jinsi alivyoongea, aliongea mambo mengi, yani kiasi kwamba mwamba alipofika zamu yake kwenda kula, basi alichukua chakula kingi sana, maana aliongea kweli kweli mpaka koo likakauka. Lakini ni upande wa kutafuta pesa, yeye anaita maokoto, anatafuta pesa na anatumia nguvu nyingi sana kupata pesa. Maisha ndo haya haya, sometimes ni kujitoa akili. Usipojitoa akili maisha utakuwa unaona tu wenzako wanapata pesa na wewe unabaki kulalamika. Kwa hiyo hapa yeye aliongea sana, lakini baada ya pale mimi najua alikunja pesa zake, anapewa hata 500,000, anaondoka zake au 300,000. Lakini ni mshahara, ni unakuta hiyo pesa mwingine anaipata kwa muda wa mwezi mzima, lakini yeye kapiga kelele pale, mnamuona ni taila, hana akili, ila yeye ndo akashaingiza maokoto. Sasa kuna video ambayo ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, Marioo akiwa na mke wake ambaye ni Paula wakielekea kupata msosi. Tumsikilize Mwijaku akiongea mambo mengi kweli kweli, mambo mengi sana. Hebu tumsikilize kwanza hapo.
KAJALA kashabadilisha KAJALA, sasa anakwenda kula. Mbebe wewe. Mbebe. Marioo, mnawishe mtoto, mnawishe mtoto. Unamwachaje mwanamke ananao mwenyewe? Marioo, hujalelewa.
Huku watu wakiendelea kupata chakula, kwenda kupata
Marioo. Marioo, mnawishe, mnawishe.
na huko kipindi miujiza yake.
Namna vimba. Marioo, kaa karibu na mpenzi wako. Kwani umelazimishwa? Si wa kwako huyo? Namna hiyo. Na niwakumbushe tu, Paula kamkabidhi simu Marioo, manake anajiamini na simu yake. Sasa wewe nakuuliza, mpenzi wako unamwachia simu? Marioo, simu umeweka mfukoni eh? Manake mpenzi wako anajiamini. Je, wewe unaweza kumwachia simu mpenzi wako? Na wauliza nyie mnaokaa mnasema hawapendani. Paula kampa simu Marioo, kaa nayo.
Tukiendelea na ratiba pia tukielekea kwenye chakula.
Marioo unaulizwa aongeze. Aongeze. Huu ni muda wa chakula sasa. Angalia Paula anavyomkadiria mumewe asinenepe, hataki tumbo. Namna hiyo. Sio mwanaume unakuwa na tumbo. Kabisa. Naona KAJALA mbona uli? Au ni mazoezi? Naona umechukua kidogo sana. Kula mama, kula. Marioo, msikiliza mkeo. Vipi una macho pembeni? Wewe hujalelewa. Anakuuliza mama, ndizi unakula? Unaulizwa ndizi unakula? Mchukue ndizi kidogo, anapenda ndizi mzuzu. Anapenda sana ndizi mzuzu. Ndio mama yake alizofanya amekuwa huyo. Mwekee ndizi mzuzu kidogo namna hiyo. Niambie. Naona mguu kuanzia chini, naona. Naomba mkagugo muangalie bei gani. Mkagugo mseme bei gani. Mdogo wangu unaishi. Unaishi Marioo, unaishi. Unaishi, wakaseme bei gani? Bwana uja. Naona salad anamwekea kidogo. Hapa ule unajua kutunza, unajua kumtunza. We Marioo, kaa karibu, unaulizwa salad unakula? Unaulizwa salad unakula? Unaulizwa salad unakula? Yes. Marioo anambia ongeza salad. Ongeza salad. Ah, Paula unajua kumtunza huyu. Alafu mdogo wangu Marioo siku mbili umenawiri. Pilipili unakula? Anamuuliza pilipili unakula? Marioo, concentrate bwana. Unamwogopa nani? Matunda. Sasa wewe ndio unajua matunda ya Paula, matunda gani? Wewe ndio unajua matunda ya Paula. Anapenda kumbe tikiti maji. Muulize tango uli, muulize. Anamuuliza tango. Tango amesema mwekee kidogo. Mwekee kidogo. Tango ataka. Mwekee basi, mwekee nanasi au chungwa. Nanasi hilo. Asante. Pap, haya, mnaelekea wapi? Namna hiyo. Marioo, kuna ndizi, anakuuliza unapenda chapati? Anamuuliza unapenda chapati?
Paula ameshangaa. Yaani unataka kachori mbili na vitumbua viwili, why? Kamwekea kimoja, unaona? Unaona anamwekea viwili kweli. Anampenda maskini. Yaani vitumbua viwili Marioo wewe. Mimi sipendi ule vitumbua viwili. Marioo mwenyewe amekaa pembeni hapo. Maisha mepesi kabisa Marioo ndugu yangu. Umetoboa mdogo wangu. Umewacha watu na midevu yao. Huyo anaomba njia hapo. Anaomba njia. Anaomba njia. Marioo anaondoka huyo na mpenzi wake. Sasa jiangalie Marioo. Marioo nywele hii watu wanasema ya Kariakoo. Marioo twende. Marioo nywele hiyo. Meneja yake ana nini bwana? Eti nywele kuna wapumbavu wanafananisha na nywele zao za Kariakoo. Itazame nywele imekaa. Brazil nchi ngapi? 16 nchi ngapi? Nchi 16. Nchi 16 hiyo. 6,400,000 tayari. Haya jamani, nawaachia mle hapo kuleni.
Kama unataka kumsikia, unaona anaongea kweli kweli mwamba. Anasema kwamba akasema kwamba natafuta mkoa aloingia jando Marioo, bado hajajua kuhendo mtoto wakati wa kila nimepata tabu sana kumfundisha jana. Kabla hajaoa lazima tumfundishe Marioo baadhi ya vitu jinsi ya kumhendo mwanamke. Paula inabidi akae na mimi mwezi mzima nimfundishe namna mwanaume anavyotazamwa kwenye halaiki. Maana Paula naye pia hajui jinsi ya kumtazama mwanaume wake kwenye halaiki, yani mbele za watu wengi. Paula na Mwijaku anamuomba Paula akae naye mwezi mzima, amfundishe jinsi ya kumtazama mwanaume wake. Lakini pia Marioo inabidi afundishwe kabla hajaingia kwenye ndoa jinsi ya kumhendo mwanamke wake. Hayo ni maneno ya Mwijaku, si maneno yangu, ni Mwijaku msemaji wa Instagram akiposti hiyo video. Unasema kwamba huyo mtoto na mamake ni kiboko. Mwaka jana wamefanyiwa birthday na Harmonize. Harmonize akafuata Rayvanny, mwaka huu ni Marioo. Ngoja tusubiri mwakani, inawezekana ikawa ni zamu ya FDQ akamfanyia birthday. Wasema Marioo anawaza hela zake zinavyoliwa, hana appetite kabisa na chakula. Wasema ila jamaa anajishusha sana, heshima kwao hawa watoto wadogo, hata kama wanatafuta hela ila punguza bro. Baadaye watoto wako watashindwa kujivunia wewe mbele za wenzao, maana wataambiwa baba yenu alikuwa ni chawa. Yaani mwamba nyie mnazingua sana, badilikeni, acheni kuishi maisha hayo. Wanasema kwamba wewe ni mpuzi, nimejua kucheka nyie. Yaani ukifata mambo ya mtandaoni utaweza kusema wewe hupendi wallahi, ila Mwijaku nyie, huyu baba alifika, akifika kwako ukifika kwako najua unakuwa hoi mpaka mkeo anakuonea huruma. Wasema ila we baba, jana ulirudi kwako sauti imekauka kabisa, si kwa kuongea huko, uliongea sana mzee, uliongea sana. Marioo hapo anawaza pesa zake jamani zinavyozidi kuteketea. KAJALA na binti yake kuna shida. Anamkata mtoto jicho baya, kwa nini wakati yeye ndo sababu ya kuwa hivyo? Wasema kwa kweli huyu baba anakera sana jamani, Mwijaku anaongea sana. Wasema da, wewe jamaa sikuwezi kabisa, yaani wewe ni chawa Pro Max. Sasa kwamba Paula wigi limenyambuluka. Wasema kwamba inaonekana kabisa washa kuchoka, ukajisema mpaka wewe mwenyewe eti tumbo da. Sasa jamani, hadisi ni moja tu, naye ni Mwijaku Mokoto, mtu wa watu. Wasema kwamba mwanaume haulizwi, anaandaliwa hata kama ni kwenye buffet. Wewe weka namna itakavyobaki mezani, basi kozi wanaume nasikia aibu kusema hiyo weka. Paula inabidi ujiongeze, inabidi mwanaume umpakulie tu chakula hata kama yeye hahitaji. Wasema mkeo na mwanao wanajua hii ndio kazi yako. Kweli baba wewe una kazi kweli kweli. Wasema kwamba Marioo yuko kama vile ngedele, anawaza pesa zake zinavyoteketea, maskini wa Mungu, hana raha kabisa moyoni mwake. Wanasema kwamba asema badi ana wasiwasi kweli kweli, sijui ni kwa nini. Wanasema kwamba wewe baba unaongea sana, najua unakula kwa shida sana pesa yako mzee. Wanasema kwamba Marioo huyo jamaa alimfitinisha mama mkwe wako, leo anaingia kwenye mapenzi yako, na wewe endelea kumkaribisha, utakuja kujuta. Mwijaku sio rafiki, si mtu wa kumwamini, ni mtu ambaye Yeye anajali tumbo lake tu. Akishapata pesa next time atakuja kuongea vibaya. Kwa hiyo lazima uwe naye makini, next time uwe naye makini sana huyu mwanaume. Wasa kwamba hivi hawa celebrities hawaoni kero kukaa na huyu mwanaume jamaa, yani kama mkia tu, MWIJAKU kila sehemu yupo anakufatafata. Mimi kiukweli ningekuwa ndo msanii mhusika siwezi kukubali MWIJAKU anifuate namna hiyo. Hiyo ni kero sasa, inakuwa ni too much. Wasa kwamba hamna mwaya, wameenjoy, mbona hakuonyesha kiatu? Watu msikuze mambo, acheni watu waburudike. MWIJAKU amefanya kazi nzuri sana, Watanzania tumemwelewa na watu wamejua ulivyokuwa ulisema sio kweli, ni content tu jamani. Wasa kwamba hapo kuna muda unajiuliza wenyewe mbona leo mbwa anabweka sana. Wasa kwamba nimesikia KAJALA hauli mazoezi. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu hapo kwa DC. Msemaji wa Instagram MWIJAKU kama MWIJAKU, sio na maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa button ya subscribe, baada ya kutokea kengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibrace kwa taarifa zaidi.